Diamond inabidi sasa hivi kwa level aliyofikia, sio level ya kufanya kwamba familia ndio inapata kuingia kwenye masuala yake ya kibiashara sana. Anapaswa kuwa na management ambayo inaweza ikawa inamshauri kwenye masuala yote, iwe ni ya kibiashara, iwe ni ya kijamii, iwe ni ya kimuziki na iwe ni ya kisheria. Lazima awe na timu yote hiyo, na hiyo timu niseme ni kama haikubali, na kisha kuikubali maana yake ni kwamba ile timu itafanya kazi kwa niaba yake ili kuweza kuitetea ile na kuilinda ile brand yake. Lakini ina maana kwamba ukiruhusu familia wao wakawa wanaingia tu kwenye brand yako, maana yake ni kwamba utakachokifanya wewe ni kwamba familia inaweza ikaleta yale masuala ambayo mlitakiwa mkae sebleni muyazungumze au kwenye ukoo muyazungumze, sasa mkayaleta kwenye media, kitu ambacho hakiruhusiwi wala kikubaliki, kwa sababu manake ni kwamba wao wanakuja kama familia, wakati huku Diamond hajulikani kama mwanafamilia, anajulikana kama mfanyabiashara. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa. Ndio kama sasa hivi kwamba mwisho wa siku sasa hawamwangalii tena Diamond kama msanii, wanamwangalia kama Diamond mwenye matatizo ya aina fulani fulani, Diamond asiyemjua baba yake, Diamond ambaye ametoka kwenye familia namna fulani. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba watu wamefocus kwenye vitu vingine, wameondoka kwenye Diamond ambaye anafanya biashara. Unajua alikotoka mtu na brand yake ndio anakoweza kuelewa kwamba ni kwa jinsi gani imemcost kuweza kufika pale alikofika. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza sione ile gharama ambayo umeitumia ya kutengeneza brand yako, kwa hiyo akaamua kuitumia brand yako kwa ajili ya kujipatia umaarufu yeye peke yake, pasipo kujali kwamba ni kwa namna gani ile brand yako inapata kwenda kuharibika.
Kuna umuhimu wa kushirikisha ndugu wa kuamulie maamuzi kwenye baadhi ya mambo kibiashara, kwa sababu pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond Platnumz akili yake imeshikiliwa na mama yake, kwa mjibu wa maneno ambayo watu wanazungumza. Lakini kwa upande wako, kuna umuhimu wa kuacha ndugu waweze kukucontrol kwenye ulimwengu wa maamuzi, especially kibiashara? Nimesitushwa aliponiambia kwamba kuna baadhi ya makampuni yanaweza yakamnyima mtu mikataba kwa sababu ya kubadilisha tu jina, lakini pia kwa sababu ya kuchafua jina, na akawa amekuja kutaja maswara ya kifamilia. Mi naomba niende hapa straight pia kwenye swala la familia, aweze kutudadavulia kwa undani kidogo, kwa sababu kuna vitu vimejitokeza juzi, na kwa wale ambao walikuwa na sisi pale maeneo ya Posta kwenye viwanja vile, kuna kitu ambacho kilijitokeza ambacho pia ningetamani kuweza kuzungumza naye. Diamond Platnumz wakati yuko viwanja vya Posta alikuwa ameenda kwa ajili ya kupima magonjwa kadhaa, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya programu ambazo alikuwa nazo kwenye Tumewasha ya Wasafi pamoja na Tigo. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo ningetamani sana kuongea na wewe pia uweze kutuelewesha kwa undani. Pale ilibidi kila mmoja afanye registration ya jina. Wakati wa kufanya registration ya jina akawa ameshindwa kuandika jina lake. Akaandika, aliwaomba kwanza, akasema jamani, ninaweza kutumia jina langu la kisanii? Kwa manake kwa mara ya kwanza alifeli kutumia jina lake ambalo labda alikuwa anatakiwa aanze kulitumia, lakini pia aliweza kufeli kutumia jina ambalo alikuwa analitumia mwanzoni. Badala ya Nasibu Abdul akashindwa kulitumia, lakini pia badala ya Nasibu Nyange nalo pia akashindwa kulitumia, akawa amewaomba tumie jina la Diamond Platnumz. Kuanzia hapo, kwa upande wako mpaka sasa hivi inakupa jina gani au picha gani?
Unajua kuna vitu ambavyo lazima uwe makini navyo sana, na hivi vitu wanaweza watu hata kwenye biashara watu wakakuruhusu tu kwamba hiki kitu fulani unaweza ukafanya tu, lakini kiuhalisia ni kwamba yanapokuja kutokea matatizo ya aina fulani kwenye biashara ndiko unakuja kupata wakati mgumu, kwa sababu kumbuka kwamba jina ambalo ni official ambalo linatambulika la Diamond au la Diamond Platnumz kwenye shughuli zake za kibiashara hata kokote kule, manake ni kwamba anatumika jina la Nasib Abdul. Ina maana hata ukienda kwenye kadi zake za benki au kwenye vitambulisho vyake vya kupiga kura au kokote kule linakotambulika jina lake ni jina la Nasib Abdul. Kwa hiyo kibiashara sio sahihi sana, lakini kama ni kwa ajili ya shughuli za kiusanii hapo siwezi nikasema, lakini kama ni kibiashara inapotokea kwamba sasa unaanza kubadilisha badilisha majina yako, kwa kweli kuna wakati mwingine unaweza ukazikosa haki zako.
Kwa sababu watu wanaweza wakatake advantage. Sheria hizi zipo nyingi sana. Kwa hiyo leo wewe unaweza ukaona ni kawaida, lakini kisheria huko wenzako washachukua point 100. Wanajua kabisa kwamba siku ukiharibu hapa tunakugeuka maili 800. Kwa hiyo sio kitu cha kuchezea kabisa kwenye swala la majina.
Bwana Mwana HAS-BLLION, nimeshtuka kidogo. Anakuambia sheria ziko nyingi, unapokuwa umeharibu kwenye upande wa jina basi unaweza ukaja ukajifunga kwenye baadhi ya hivyo vitu. Tukienda tunapokuwa tuna rebrand jina, nadhani pia mnakuja kuzungumzia na maisha halisi ya mtu. Hii inaweza isiwe professional yako, lakini pia ningetamani kulifahamu kitendo cha yeye kubadilishiwa jina ukubwani kinaweza kikawa na athari gani kwenye maisha ya kawaida kwa upande wake.
Kwanza, kubadilisha jina kuna taratibu zake za kisheria. Kuna namna, kwanza lazima kuna fomu nadhani za kujaza na vitu kama hivyo, kulikana jina la mwanzo na kusema sasa unaweza kutumia jina hili, and then vitu vyako vyote viweze vikabadilishwa na kutumia jina ambalo ni jipya. Huwezi ukabadilisha tu jina kwa sababu tumesikia jina fulani huko na wewe ukasema kwamba hilo ndo litakalo kuwa jina lako. Sheria za Tanzania hazitakutambua, sio tu Tanzania, duniani kote. Kwa hiyo kuna taratibu zake. Kwa hiyo hata kama anataka kubadilisha jina lazima afuate zile taratibu za kisheria ambazo zinatakiwa kufuatwa. Lakini jambo moja ambalo unapaswa kulitambua au Watanzania wanapaswa kulitambua ni kwamba branding inatambulisha mtu. Branding inamtofautisha mtu, inatofautisha biashara moja na biashara nyingine. Leo hii ukisema Konde Gang, unaelewa Konde Gang ni ya watu gani. Ukisema Wasafi, unajua Wasafi ni ya watu gani. Ukisema Key Music, unaelewa kwamba hawa ni watu gani. Kwa hiyo automatically utakapoanza kuwavuruga watu katika hizo branding, wataona sasa hapa kuna uzushi mwingi, kuna bla bla nyingi, na yale maneno mengine wanasema kuna uswahili mwingi. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba watatafuta, wataangalia brand ambayo iko smart, iliyosimama, and then wataenda nayo hiyo. Kwa hiyo hii ya kwako huku itaendelea kufifia. Yeah.
Bwana Mwana HAS-BLLION, nadhani umesikia. Ningetamani kufahamu kitu kimoja. Kuna umuhimu wa kushirikisha ndugu wa kuamulie maamuzi kwenye baadhi ya mambo kibiashara, kwa sababu pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond Platnumz akili yake imeshikiliwa na mama yake, kwa mjibu wa maneno ambayo watu wanazungumza. Lakini kwa upande wako, kuna umuhimu wa kuacha ndugu waweze kukucontrol kwenye ulimwengu wa maamuzi, especially kibiashara?
Unajua inapotokea kwamba ni issue ya kibiashara, mara nyingi unatakiwa uwe serious. Unajua mara nyingi tunasema kwamba biashara, business is a serious game. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho ni serious, hupasiwi kukichukulia kimzaha mzaha au kuruhusu kila mtu kuweza kukichezea anavyoweza kufanya. Unajua alikotoka mtu na brand yake ndio anakoweza kuelewa kwamba ni kwa jinsi gani imemcost kuweza kufika pale alikofika. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza sione ile gharama ambayo umeitumia ya kutengeneza brand yako, kwa hiyo akaamua kuitumia brand yako kwa ajili ya kujipatia umaarufu yeye peke yake, pasipo kujali kwamba ni kwa namna gani ile brand yako inapata kwenda kuharibika. Kwa hiyo Diamond inabidi sasa hivi kwa level aliyofikia, sio level ya kufanya kwamba familia ndio inapata kuingia kwenye masuala yake ya kibiashara sana. Anapaswa kuwa na management ambayo inaweza ikawa inamshauri kwenye masuala yote, iwe ni ya kibiashara, iwe ni ya kijamii, iwe ni ya kimuziki na iwe ni ya kisheria. Lazima awe na timu yote hiyo, na hiyo timu niseme ni kama haikubali, na kisha kuikubali maana yake ni kwamba ile timu itafanya kazi kwa niaba yake ili kuweza kuitetea ile na kuilinda ile brand yake. Lakini ina maana kwamba ukiruhusu familia wao wakawa wanaingia tu kwenye brand yako, maana yake ni kwamba utakachokifanya wewe ni kwamba familia inaweza ikaleta yale masuala ambayo mlitakiwa mkae sebleni muyazungumze, au kwenye ukoo muyazungumze, sasa mkayaleta kwenye media, kitu ambacho hakiruhusiwi wala kikubaliki. Kwa sababu manake ni kwamba wao wanakuja kama familia, wakati huku Diamond hajulikani kama mwanafamilia, anajulikana kama mfanyabiashara. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa. Ndio kama sasa hivi kwamba mwisho wa siku sasa hawamwangalii tena Diamond kama msanii, wanamwangalia kama Diamond mwenye matatizo ya aina fulani fulani, Diamond asiyemjua baba yake, Diamond ambaye ametoka kwenye familia namna fulani. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba Watu wamefocus kwenye vitu vingine, wameondoka kwenye Diamond ambaye anafanya biashara.
Mwana HAS_BILLION, mambo ni mazito. Ananipa vitu ambavyo of course naweza kusema kwa mara ya kwanza navisikia, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanazungumzia swala la Diamond Platnumz kuwahusisha mama, lakini pia Uncle Shamte na watu wengine sana kwenye masuala yake ya kazi, especially anapokuwa anatua kutokea Dar es Salaam na kuelekea sehemu nyingine. Tumeona mara nyingi anawatumia ndugu zake wa karibu, especially mamake pamoja na uncle wake, naweza nikasema baba yake wa kufikia, ndio ambao amekuwa akiwatumia, lakini pia ameweza kutudokezea namna gani ambavyo inaweza ikaharibu, kwa sababu watu wanatoa image ya Diamond wanaweka image ya kifamilia. Nadhani kwa kila mwana HAS_BILLION ambaye anatusikiliza right now ameipata na ameifahamu vizuri kwa undani zaidi, na nitamani wafahamu especially ya kwamba Diamond Platnumz ameshindwa kulitumia jina ambalo ilibidi alitumie mara baada ya kuweza kutumia jina la Diamond Platnumz. Hicho pia
Nachoweza ni kusema ni kwamba kwa sasa hivi Diamond hekima imuongoze zaidi, alafu pili apate kutambua labda nafasi yake kwenye jamii ni ya namna gani, na pili pia aweze kuelewa kwamba brand alionayo ametoka nayo wapi. Kwa hiyo asikubali sasa hivi haya mambo ya kifamilia yakaja yakavuruga biashara zake, yakavuruga mipango yake, kwa sababu branding inaelezea pia anakoelekea mtu. Ina maana future ya mtu inaelezwa pia na brand yake. Kwa hiyo brand inapoingia katika mitikisiko, moja kwa moja inaelezea future yako iko vipi, huko mbeleni mambo yatakuwaje. Kwa hiyo ina maana kwamba watu hapa sasa hivi wanaendelea, kila mmoja ana assumptions zake kwamba Diamond atashuka, atapanda, atafanya hivi, lakini apate kuelewa kwamba branding ni kitu muhimu na ni kitu ambacho anapaswa kukitetea kwa hali ya namna yoyote ile. Kwa hiyo asiende na hizi moods za watu kwenye jamii kwamba wanachokitaka watu then akifanye hicho. Hapana, yeye aangalie zaidi kwamba ni kwa namna gani ambavyo atailinda na kuitetea brand yake. Kama anataka kuendelea kubaki katika soko la ushindani, basi inabidi aone kwamba ni namna gani ambavyo ataendelea kuilinda na kuitetea brand yake, asiende na mihemko ya watu.
asiende na mihemko ya watu. By the way, mimi ningetamani sana niweze kuconclude na hilo kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo inabidi tuweze kushare na kila mwana HAS_BILLION, lakini kama ndo kwanza umetutembelea, make sure kwamba umesubscribe, lakini pia hauna budi kuweza kufahamu ndugu yetu ambaye ni mtu wa branding anapatikanaje, anatumia pia mitandao gani, ili pia next time kwa yule ambaye atahitaji masuala ya branding aweze kufahamu. Lakini tambua kwamba Diamond Platnumz ameshindwa kujua jina gani ambalo atalitumia kwa mara ya kwanza na kuamua kuandika jina la Diamond Platnumz na sio Nasibu Abdul wala Nasibu Nyange. Brother, watakupataje?
Kwa jina naitwa Walter Nguma, ni mtaalamu wa masuala ya biashara na uchumi na pia ni mchambuzi. Na ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, naandika tu Walter Nguma, itatokea pale, utaona kazi zangu nyingi za uchambuzi wa masuala ya biashara na uchumi, and then utaendelea kupata elimu zaidi kwenye masuala ya biashara na uchumi.
Mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION, lakini pia endelea kuwa sehemu ya HBTV. By the way, tunashukuru sana kwa sababu nyie ndio mmekuwa sababu ya sisi kuendelea kukua kila inapoitwa leo. Make sure tu kwamba mara baada ya kuitazama hii video, make sure umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengere ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe. Kuna video ambayo inakuja, so make sure umesubscribe na umebonyeza alama kikengere kwa ajili ya kupata notification ya next video. Thank you brother.
Thank you so much.
Naitwa Elizabeth Chazi Luzuta. Leo hii ninakuletea habari njema kabisa. Habari hii ni kuhusu kitabu cha Ndoto Yako Inawezekana. Kitabu hiki kimeandikwa na Mwalimu Timothy Kiara. Kwanza kabisa kitabu hiki kimehaririwa na watu ambao wametimiza ndoto zao kwa hatua zinazoonekana. Katika maneno ya utangulizi tunamuona Dr. Deo Rubala na Dr. Chris Mauki ambaye ni mwanasaikolojia, Rufus Mawele. Kitabu hiki kimepitiwa na Moses Raymond, mshauri na mtoaji wa mafunzo mbalimbali. Yaani yale yaliyomo katika kitabu hiki ni mwongozo au ufunguo ambao unatumika kuweza kufungua njia sahihi ya kuweza kutimiza ndoto zako. Sura ya 8 inasema vitabu vya kusoma. Ina maana kwamba tunafundishwa kwamba tujifunze katika kusoma, na miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa usome ili uweze kutimiza ndoto zako ni Ndoto Yako Inawezekana. Kwa Muhtasari huo ninaomba nikualike sasa katika uzinduzi wa kitabu hiki cha Ndoto Yako Inawezekana. Itafanyika tarehe 23 Januari 2020 pale GEPF House. Karibu sana. Kiingilio ni shilingi 15,000 tu kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana. Utakapolipa hicho kiingilio utapata kitabu hiki bure kabisa. Usije peke yako, njoo na mwenzako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.